Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Nyuma yangu umbali wa takriban kilomita 5 ni meli kubwa ya kifahari ya kitalii ya Norwegian Dawn kutokea nchini Marekani. Meli hii yenye urefu wa zaidi ya mita 290 ambayo imeshindwa kufunga nanga katika bandari ya Malindi na kupelekea wageni kushushwa kwa boti maalum. Ugeni huu umekuja na watalii zaidi ya 2000 ambao utakuwa hapa visiwani Zanzibar. Hatua hii kubwa katika kuimarisha uchumi wa visiwa vya Zanzibar inatajwa pia kuongeza idadi ya watalii waliowasili hapa nchini.
Mimi naamini faida itapatikana kubwa sana kwa sababu kwanza katika abiria waliokuja zaidi ya 2000 na kitu tayari 2010 washashuka, wameshuka leo. Kwa hiyo ni rekodi kwa upande wa Zanzibar kuwa na abiria wengi katika kipindi cha less than na miezi miwili, tunavunja rekodi yetu ya pili. Lakini pia kwamba wao walioshuka tunasema ni wateja au ni wageni kuku. Wengi wao ni kutoka Marekani, asilimia 70 mpaka 80, na tutapata fedha za visa kwa muda chini ya masaa 24. Hawakai sana kwa sababu wanakwenda Dar es Salaam, wataondoka leo saa 2 usiku. Lakini unapata pesa katika fedha kwenye upande wa visa, lakini pia tutapata fedha katika matumizi ya tours na huko wanapotoka wanafanya matembezi. Kwa hiyo wako wengine, kwanza hawa wote nilisema hata mara mwisho, katika abiria 2000 watapiga picha. Leo naenda ku create mabalozi zaidi ya 2010 watatuma picha katika familia zao, katika social media zao, zinatusaidia sisi kuitangaza Zanzibar.
Na napenda kusema kwamba kwa kutoa taarifa kwa wananchi kwamba kwa upande wa kamisheni tumejipanga, na hapa tulipo hii meli imeingia mwezi wa Januari, tunategemea mwisho wa mwezi wa Januari au wiki ya mwanzo ya Februari itakuja meli nyingine kama hii yenye abiria 2000 plus. Mwezi wa Machi pia tayari tunayo meli inakuja. Kwa hivyo nyie waandishi wa habari pia naomba mtufikishie salamu zetu kwa wananchi kwamba wawe tayari, watoe mashirikiano, na vile vile hawa wageni wakati wakitoka kwenye meli wakienda katika nchi kavu kule wawapokee vizuri.
Kwa hivyo sisi tunajipanga vizuri kuhusu swala hili. Kama mnavyojua, hii meli hii imekuja na abiria kwa pamoja. Na kikawaida sheria zetu sisi, kila abiria mmoja anatakiwa aingizwe katika mfumo pamoja na kutolewa bili ya malipo. Sasa wanapokuja wageni wengi kama hawa, hatuwezi tukatoa kwamba bili ya malipo kwa mtu mmoja mmoja. Hii inaweza ikapelekea kwamba wageni watakaa sana kiasi cha kwamba itakuwa inaleta ukakasi kwamba haitowapendeza. Kwa maana hiyo kwamba mgeni alikuwa anatakiwa muda dakika 3 ashuke. Sasa kama tutafanya kitendo hicho, ina maana meli hii ambayo inakuja tunasema siku moja tu day visit, ina maana tunaweza ikafika saa 3 za usiku hatujamaliza. Lakini tizameni, meli hii imekuja, tumeruhusu watoke na sisi shughuli zetu zinakwenda kama vilivyo, na wala hakuna malalamiko yote ambayo yanajitokezea. Kwa hivyo wakuu wetu hao wametoa maagizo kwamba tuhakikishe kwamba wageni hawa yani wanapokuja kwa majisikie vizuri, kwa maana kusiwe na usumbufu wote.
Hivi karibuni serikali imeadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na hii ni moja ya mapinduzi katika sekta ya utalii. Hatua hii ni kubwa katika kuimarisha uchumi wa visiwa vya Zanzibar. Kutoka katika eneo hili la bandari ya Malindi mjini Unguja, mimi ni Rashid Ali, Wasafi News.